Yako matatu, karibuni. DJ tuendelee, DJ tuendelee. Makofi, makofi, makofi. Okay, karibuni. Asante, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Basi washikeni mkono, mpeni hongera. Mwambie hongera sana kwa kuwa askofu wa msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma. Asanteni sana, tumsindikize kwenye eneo pale la tenti letu kwa ajili ya kupata baraka. Tumsindikize, tumsindikize. Makofi na vigelegele vingi. Shangwe na nderemo. Shangwe na nderemo nyingi za kutosha. Mtoto wa Yesu, tuachie njia hapa kidogo. Rudi nyuma kidogo ili aweze kupita. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Makofi hatoshi, vigelegele sijamsikia. Tuendelee kucheza, tuendelee. Piga kelele. Twende. Tunaongozwa na brass band. Makofi mengi hatoshi.
Wapendwa waumini wote pamoja na watoto na wote walioandamana na Mhashamu Baba Askofu kutoka Dodoma, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Makofi na vigelegele kwa upendo wetu. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu kwa mzee kwa neno fupi la ukaribisho, na baadaye kwa kadri ya taratibu ambazo mwenyewe Baba Askofu ataziweka, basi tutaendelea na msafara kuelekea kanisa kuu jimboni na baadaye uaskofuni. Mhashamu Baba Askofu, karibu sana.
Amani hapa duniani, wanadamu, wanadamu tumeipoteza. Wanadamu tunauana ovyo kama wanyama. Upendo wa Mungu ndani yetu hatuna, tumekuwa kama kinyonga kubadili rangi. Wanadamu tumeona ovyo kama wanyama. Upendo wake Mungu ndani yetu hatuna, tumekuwa kama kinyonga kubadili rangi.
Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, Mheshimiwa Padre Peter Kadundu, makamu wa askofu Jimbo la Kahama, Mheshimiwa Monsinyo Pius Rutechura, rekta wa Seminari Kuu ya Mwendakulima, Waheshimiwa mapadre wenyeji pamoja na wageni wetu kutoka Dodoma, wapendwa watawa, viongozi wa halmashauri walei na makatekista mliopo, wapendwa wageni wetu wote kwa pamoja mliotoka Dodoma na wenyeji zaidi sana wa parokia iliyo mpakani, parokia ya Isaka, na wote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Baba Kibozi oye! Basi tunayo furaha kubwa, na kama alivyokwisha sema msemaji wetu MC kwamba wote macho kwa kweli inabidi amwangalie mmoja tu. Sisi wengine leo hata msipotuona wala hutaulizwa alikuwepo au hakuwepo, ila mmoja tu. Naomba tumshangilie Baba Askofu. Tutumie nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Baba Wilbrod Kibozi kwa tunu hiyo kubwa aliyomkirimia. Aliondoka huku kwetu akiwa namna fulani, sasa leo tunamuona tukiwa wa kwanza kwanza kabisa katika jimbo akiwa hivi alivyo. Tumshangilie tena. Tumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kuwasafirisha salama kutoka Dodoma Yeye pamoja na ujumbe aliofuatana nao, bila shaka tutakapofika kule kanisani tutaweza kuwaona na kuweza kuwatambua vizuri. Karibuni sana Kahama. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha pia sisi kuwakilisha hao ambao wangependa kuwa hapa, walio wengi wanajimbo, kwamba tuwe hapa katika mpaka wa jimbo letu kuweza kumpokea mgeni wetu pamoja na ujumbe unaofuatana naye. Na sasa kama tulivyokuwa tumedokezwa na makamu askofu, baada ya kuwakaribisha, tunajua kwamba hapa ni mahali tu pa kufikia, ili wenyeji na wageni, na hasa kwa wenyeji tuendelee kukumbuka kwamba huu ndio mpaka wa jimbo letu, na kwa wageni basi watambue sisi tunaanzia wapi. Kumbe ndipo hapa. Kishafika tu hapo najua umeingia Kahama. Huko kwingine kote tunakuwa hujafika Kahama. Karibuni sana. Kumbe baada ya kuwapokea hapa, tutafuata ratiba kama tutakavyoelekezwa na MC, mahali ambapo tutapita mpaka kuweza kufika kanisa kuu, ambapo ndio itakuwa mwisho wa msafara wetu kutoka hapa mpakani mpaka kufika kule kanisa kuu. Lakini kwa sababu tumekuwa na bahati hii ya kumuona tukiwa wa kwanza, tutaridhika kweli kuondoka bila kusikia sauti yake? Bado tunaikumbuka vizuri, inabidi tuikumbuke sasa. Kwa hivyo tutamwalika baba huyu atuongoze kwa sala fupi na pia atupatie baraka. Karibu baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Lakini nakushukuru zaidi kwa ajili ya kusanyiko hili kubwa la amani na upendo, kwa ajili ya zawadi ambayo wewe umenipa mimi. Asante sana kwa ajili hiyo, na tunapokuwa hapa uendelee kutuimarishia umoja, amani na mapendo kati yetu, ili basi kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake kikamilifu, kuamini na kupenda wewe daima, sote baadaye tuweze kufika kwako tukitumainia kupata heri za milele. Tunaomba yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Maria Mtakatifu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi, watakatifu somo zetu, watakatifu wote wa Mungu tunaokimbilia,
Utuombee. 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 Mtuombee. Mtuombee. Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako
Jina la Bwana litukuzwe.
sasa na hata milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nanyi daima na milele.
Amina.
Asante sana.
Makofi na vigelegele kwake. Basi tumie nafasi kuwashukuru ninyi wote mliofika hapa, mliofanya maandalizi. Na sasa basi nirudishe maiki kwa wale ambao watatuongoza kutupa utaratibu. Asanteni sana watoto kwa uwepo wenu na kwa kumkaribisha vizuri baba askofu.
Yuko Kagongwa. Makofi mengi na vigelegele.
Mwashamu Baba Askofu Wilboard Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, mpendwa Baba Paroko na dekano wetu wa dekania ya Mbulu, wapendwa mapadri, wapendwa masista, makatekisa, mafrate na wageni wetu kutoka Dodoma mlioambatana na Baba Askofu na wote kabisa wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi nichukue nafasi hii kumwomba Mwashamu Baba Askofu atupatie atuongozee kwa sala fupi na baadaye baraka. Mwashamu Baba Askofu, karibu sana.
Kagongwa oye! Oye! Kristu tumaini letu. Kamkazia macho, akamkazia macho. Asanteni sana wana Kagongwa. Asante Baba Kadundo, Vika Jenerali wa Jimbo Katoliki la Kahama. Asante Baba Justin Msaiye, paroko wetu wa parokia ya Familia Takatifu hapa Kagongwa. Wapendwa mapadri nilioambatana nanyi kutoka Dodoma, wapendwa watawa wa kike kwa wa kiume, mafrateli na wengine wote nanyi mliokuja kunipokea. Kristu Nafurahi sana kuwa pamoja nanyi na ninashukuru sana kwanza kwa mapokezi makubwa ambayo mmetupatia. Kagongwa mnatisha. Nashukuru sana, tunafurahi sana na tumefurahishwa na upendo wenu, ukarimu wenu wa kutupokea kwa kishindo namna hii. Asanteni. Lakini pia mtuwie radhi, ratiba yetu nafikiri tumechelewa kidogo kutoka katika ule muda tuliopangiwa kuwa tutakutana hapa. Tumetokana na shida mbalimbali za usafiri huko njiani, lakini tumefika salama, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mtusamehe sana kwa kupoteza muda na masaa yenu mengi kwa kutusubiri. Na sasa niombe kuwa tusali kidogo na niwaachieni baraka, nikitumaini kuwa kesho tutaonana kule Mungula. Kuna mtu atakosa hiyo? Usipange kukosa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mungu uliye asili ya neema na baraka, tupo tena katika maeneo haya ya parokia ya Familia Takatifu Kagongwa. Tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya imani ya Wakristo hawa, lakini tunakushukuru pia kwa zawadi ya wao kushiriki pamoja nasi hapa katika mapokezi. Tunakuomba uwabariki wao, bariki familia zao, bariki parokia yao, bariki viongozi wao katika parokia na wote, ili katika chote wanachokifanya kwa ushirika izae matunda mema na yenye baraka. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Shukuru Mungu. Makofi mengi na vigelegele. Tunaomba sasa njia, safari inaelekea Kahama jimboni. Tunaomba njia iweze kupita na wengine hapa tuachie nafasi. Gari liko huku. Kagongwa oye!
Kristo tumaini letu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mkarimu, angalia sadaka za watu wako waliokuja kutupa.
Pokea kwa furaha kubwa. Tunakushukuru kwa uwepo wao na zawadi ya maisha na zawadi ya muda wao. Tunasema asante sana. Basi tunaposali kwa ajili yao, endelea kuwabariki wao na majukumu yao yote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako
Ufanyike duniani kama mbinguni.
utupe leo mkate wetu wa kila siku. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nanyi daima na milele. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri.
Tunawashukuru askofu. Makofi mengi na vigelegele tafadhali, makofi mengi na vigelegele tupungukie.
Okay, basi tuachie barabara, tuachie barabara ili magari yaweze kupita na kukimbia.
Safi basi tu.
Msifu Yesu Kristo. Kristo. Welele welele. Tunaendeleza furaha yetu tangu tulipokuwa tukiandaana kwamba leo hii mchana huu au sasa jioni hii ni siku na muda wa pekee kwetu kama Wanakahama kuendelea kumshukuru Mungu kwa fadhili anazotujalia katika maisha yetu, na kwa nafasi hii kupitia nafsi ya askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma. Tulitamani sana kumwona tangu tulipojua yaliyotokea juu yake akiwa katika hali hii, na sisi leo tumebahatika kumwona. Naomba tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo kubwa. Mhashamu Baba Askofu pamoja na ujumbe uliofuatana nao, basi tunaona hapa ni kundi jingine baada ya kuona wale wa Isaka pamoja na waliofika kule mpakani, lakini pia ukapita Kagongwa na Mbulu kuweza kuwabariki wale waliokuwepo pale njiani. Sasa tumefika nyumbani. Karibu sana nyumbani na karibuni sana nyumbani. Naomba tuwakaribishe. Basi tulioko hapa ni wawakilishi wa waamini wengine katika jimbo letu ambao ni kundi jingine baada ya kuwa tumekutana na hayo mengine. Sasa hili kwa leo tunatarajia ndio kundi kubwa la mwisho tutalokutana nalo ili tuweze kukuona live. Sio kwenye picha tena wala kwenye runinga, lakini tukikuona katika hali hiyo tunafurahi sana. Hongera sana. Na sasa hivi mnanishangaa kwa nini unaongea mengi leo, sio zamu yako. Na kweli leo sio zamu yako. Naomba nimpatie kisemeo ili sasa tujue kwamba je, sauti ya kiaskofu inabadilika au ni ile ile? Na basi yeye akishawatambulisha wale aliofuatana nao kufika Dodoma, baadaye ataongea nasi na basi atatupatia pia baraka katika sehemu hii. Baba, karibu sana.
Mhashamu Baba Askofu Christopher Mzee, askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama, Mheshimiwa Padre Peter Kaduru, makamu wa askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama, Padre Salvatore, paroko wa parokia hii ya Kahama mjini, ambao kweli kwa ukarimu na upendo umeamua kutoa kanisa lako ili nilipokee mimi Kahama kwa mara ya kwanza. Nawashukuru. Mheshimiwa Padre Ibrahim, katibu wa askofu, napenda kutambua uwepo wa mapadri wote, wale ambao nimeambatana nao na wale ambao tumekutana nanyi katika msafara huu wa hapa Kahama, watawa wote wa kike na wa kiume, waamini wote mliokuja kunipokea, watoto wengi hivi, nawashukuru na wapenda ninyi nyote. Kristo tumaini letu, akamkazia macho akampenda. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa zawadi ya kuniumba, alafu akanifanya kuwa nikuwe katika ardhi ya Usukuma na hasa hapa Kahama. Namshukuru sana kwa sababu kwa nafasi hiyo amenikutanisha na ndugu wengi wema na wakarimu kama ninyi, lakini pia amenipatia marafiki wengi wazuri ajabu ambao nisingeweza kukutana sehemu nyingine.
Napokuja kushukuru. Kwa kweli kimsingi mimi ndio nilipaswa kuandaa haya yote, kwa sababu mimi ndio mwenye kazi ya kuja kushukuru, lakini ninyi mmenisaidia kuandaa, kunipokea nyinyi, na mimi kazi yangu imekuwa rahisi zaidi. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante, tunashukuru kwa maneno yako na pia kwa kuwatambulisha wageni wetu. Na basi kabla ya kupata baraka, tutoe shukrani kwa Baba Paroko Salvatore kwa maandalizi aliyofanya kwa kuandaa wanaparokia hapa kuwepo, lakini pia tuwashukuru ninyi wote ambao mliweza kufika ili tuweze kumpokea kwa pamoja mpendwa wetu pamoja na wale wote waliofuatana nao. Na basi baada ya baraka tutamfikisha mgeni wetu pamoja na wageni wengine hawa mahali ambapo watapumzika sasa kidogo baada ya safari hiyo ndefu. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana kwa uwepo wenu na upendo wenu, na basi tuendelee kushirikiana. Labda paroko atakuwa na neno. Anafanana kama Adamu ila naogopa kwa kweli. Ngoja tumwache leo sio zamu yetu. Leo sio zamu yetu, ni zamu ya baba askofu. Karibu.
Nashukuru sana Baba Askofu, Baba Vika, Baba Paroko, Baba Katibu na uongozi wa halmashauri ya walei, watawa wa kike kwa wa kiume, na mapadri wote na sisi waumini wote tuliojumuika. Nashukuru kwa yote, asante. Naomba tusimame basi tusali kidogo tupate baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, kwa jioni hii hatuna jipya zaidi ya kusema asante kwa ajili ya familia hii ya kwako ambayo umetukusanyia hapa kwa lengo la mapokezi. Tunakushukuru kwa upendo wao, wema wao na ukarimu wao. Endelea kuwafanya wasije.